Yes, ninaamini uko vizuri na uko poa kabisa as kama nilivyokueleza. This is hapa niliposimama hapa naitwa Maryland. Yeah, kama unavyoona this is we call Maryland. Yeah, kole. Of course kitu kimoja ambacho nimejifunza, Marekani ni nchi ambayo inatunza sana uoto wa asili. Tunazungumzia ile greenish, ile hali ya ukijani. Unaona eh? Na huwezi kuijua ardhi ya Marekani inaonekanaje kwa sababu the only thing unavyoviona either utaona lami. Kwa mfano umeona nyuma yangu, hii ni lami, hiko ni kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakiona, lakini kitu cha pili ambacho unaweza ona ni greenish. It is only about greenish, yani ni either ni ardhi na majani au utaona lami. Umeona eh? Kwa mfano if you see, unaona hapa niliposimama mimi, hiyo ni lami. It is all about lami, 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 na hapa ni greenish, majani fulani hivi yako vizuri sana, yani it is very attractive area. Ni eneo fulani ambalo linavutia to the maximum level, to the maximum level. Yeah, kwa hiyo ni eneo fulani yani so beautiful, a very beautiful place by the way, linavutia na kama nilivyokuambia, huoni mahali kuna mavumbi mavumbi, it's either lami au umeona greenish hiyo ambayo unaiona by the way. So now of course nyumba inakuwa na eneo kubwa, yani tofauti na kwetu. Unajua kwetu nyumba inakuwa na kaeneo kadogo, lakini hapa nyumba unaweza ukashangaa eneo zima. Umeona, this is the house. Hiyo ndio nyumba ambayo of course mimi naishi humo ndani, humo ndani mimi ndo napoishi, lakini eneo ambalo nyumba ipo it's quite different kabisa na ni nyumba imechukua eneo dogo zaidi, eneo kubwa kwa kiasi kikubwa limechukuliwa na greenish. You can feel the greenish. Something is like great, unajua eh? Namna gani fulani. I enjoyed the environment. Ukiangalia hapo kama nilivyokuambia, that's the greenish fulani vikali nzuri, na hii ni sehemu ya nyuma ya nyumba. This is a backwards of the house, the backwards of the house, sehemu ya nyuma ya nyumba. I like the place, it's like a resting place. Eneo fulani hivi unaweza ukala pause afu maisha yakawa mazuri zaidi. Hili ni eneo ambalo ni kama ka sehemu ka kupumzika, kuna viti, kuna meza, so you can stay here. Baridi fulani you can stay here, alafu mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi hapa. Hili ni jiko, kwa mfano kwa wale nataka tuchome nyama namna gani, vipi tunachoma hapa nyama, mambo yanakuwa yanakaa vizuri. Ni jiko of course linatumia gesi na mtungi wake wa gesi huu hapa chini, unaweza vile ambavyo unaweza ukauona. Kitu kingine ambacho nimejifunza Marekani, nyumba zao nyingi hawatumii sisi nyumbani tumezoea Tanzania tunatumia block, tunatumia matofali ya kuchoma either ni ya cement, lakini huku nyumba zao nyingi wanatumia it's like mbao, yeah, mbao ndo zinatumika sana unless otherwise labda kwenye kusimamisha zile engo nne tano sita ambazo zile pillars mihimili ya kwenye nyumba ndo wanaweza wakatumia matofali ya block, lakini the rest wanatumia mbao, na ndio maana nimeona vile vile kuna miti mingi sana ya mbao, kuna miti mingi, resources nyingi sana za miti ya mbao kama unavyoziona hapo, namna hiyo zinakuwa nzuri zaidi. One thing for sure, hii nchi ni nzuri, lakini hata maeneo yake watu wanaoishi ni mazuri, ni mazuri sana. I'll be here. Hapa panaitwa Maryland, Maryland, Marekani, Maryland. Huku ndo kule kwa kishua, yani kwa mfano kule kwetu tuzungumzie like Masaki, tuzungumzie like Oyster Bay, umeona eh? Wale tunaokaa Goba kidogo kwa mbali, this place it's called Maryland, pakishua, yani kule ambapo wanakaa watu wazito wazito, yeah, namna hiyo. So I'll be here kukuinform each and everything, the lifestyle, the everything concerning this is Maryland. Tutaenda maeneo mengine kibao, then I'll talk to you na I hope so itakusaidia na itatia hamasa na kuna namna ambavyo utajifunza, na kama una mpango wa kuja huku, basi Mungu akufanyie wepesi, mambo yakae vizuri. God bless you so much.